Mimi naitwa Edibily Jonas Lunyamila, mchezaji wa zamani wa Yanga Afrika. Kuelekea maadhimisho ya hayati Baba wa Taifa ni miaka 23 saizi bila kuwa naye, na kwa kweli klabu ya Yanga Afrika imezindua jezi ambazo za kumwenzi kulingana na mchango wake kwa michezo ya nchi kwa ujumla na mchango kwa klabu ya Yanga Afrika kwa sababu Baba wa Taifa alikuwa mwana michezo, aliweza nadhani hata uhuru klabu ya Yanga na historia hiyo, kwa sababu vitu vingi vilifanyikia Jangwani. Kwa hiyo klabu ya Yanga imemwenzi kwa jezi na amefanya mambo makubwa sana kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu nakumbuka mchango wake kwa Yanga ni mwaka 93 wakati tumeenda Uganda kwenye East Central na tulichukua ubingwa. Nakumbuka tulienda vibaya, tulienda na meli ya Bukoba kama mnakumbuka, na ilizama mwaka 96, ilileta maafa mengi, lakini baada ya kuchukua ubingwa Kampala, viongozi wetu na kipindi kile alikuwa Mwinyi ndiye alikuwa rais, akatuahidi kwamba ndege ambayo ilikuwa imembeba Baba wa Taifa kumpeleka kumrudisha Butiama, kwa sababu alikuwa anakaa Dar es Salaam, weekend anasafiri kwenda Butiama kupumzika. Kwa hiyo ile ndege ambayo kaitoa impeleke kwanza, alafu ndio itufate Uganda. Kwa kweli wachezaji tulishukuru kwa sababu ni mchango ambao kwa kweli tuliweza kutoka na ndege Kampala mpaka Dar es Salaam ili tuwahi mapokezi ya wanayanga ambao walikuwa wametusubiri. Kwa hiyo kweli miaka 23 ni mingi. Nadhani mchango mkubwa ambao amefanya kwa Yanga ni huo na mambo mengine kwa nchi. Kwa hiyo tunamtakia huko aliko apumzike salama.